Kwa jina naitwa Obi aka Big Cisco Kirusi. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Yanga. Kwa mechi ya leo tunacheza na Namungo. Ni mechi ni ngumu sana. Na ninapoangalia timu mwenendo wa hii timu yetu kiukweli, mimi kama mshabiki sina imani nao kiukweli kabisa, lakini nahisi pale kuna kitu fulani. Kama kuna chochote pale kwenye uongozi, naomba wakae vizuri na wachezaji, waweke chini, wajue sisi washabiki tunaumia kiukweli. Sababu Yanga sasa hivi mechi ya karibia takriban tatu hajafanya vizuri kiukweli. Sasa sijui kuna kitu gani pale. Mimi nahisi pale ndani kuna mgogoro kidogo pale. Sababu nimeangalia hata msimu kabla ya corona mechi Yanga kwa wako vizuri kiukweli. Lakini nashangaa sasa hivi naona hizi mechi tatu, sijui kuna vurugu gani pale. Sababu nashangaa Shishimbi hachezi, Morrison mwenyewe hachezi, na sielewi tatizo ni nini, lakini kiukweli mwenendo wa timu sasa hivi unatia mashaka kiukweli. Mimi ni mshabiki wa Yanga naumia sana kiukweli. Mimi kwa issue ya Morrison kiukweli, kwanza mpaka jana nimepata mashaka makubwa sana, sababu yeye mwenyewe jana aliojiwa na Saleh Ali amezungumza kitu ambacho mimi kiukweli kimenistua sana. Sasa siamini ni kitu gani, uongozi una tatizo gani pale? Sababu mchezaji mpaka sasa hivi anasema yeye mkataba wake unakaribia kuisha na mkataba wake unakuwa na miezi 6, na uongozi unatuambia Morrison anasajili miaka 2. Kwa maana kuna sintofahamu ambayo sisi hatuielewi hapa. Mchezaji anasema hajasajiliwa, uongozi unakuambia Morrison anasajiliwa miaka 2. Kwa hiyo pale kuna kitu gani? Ninachotakiwa uongozi wakae chini na mchezaji, ikiwezekana kama hajamsajili wampe hela anayoitaka wamsajili, sababu ni mambo ya aibu sana kiukweli. Na mimi kama mshabiki wa Yanga, Morrison akiondoka pale nitaumia sana, sababu ni mchezaji ambaye kidogo kwenye timu kata kitu fulani pale. Mimi ninachosema ushauri wangu kuwa uongozi wa Yanga ubadilike na uwe makini, sababu sio kiongozi nasema mchezaji haumii kama mshabiki. Mimi kama mshabiki naomba uongozi wa Yanga ukae chini. Kama kuna sintofahamu kati ya uongozi na wadhamini, wakae chini wa mambo ya mali, sio washabiki tunaumia kikweli. Uongozi watakuwa uwe makini sana swala la wachezaji. Wachezaji watakuwa kama ni swala la mishahara, wachezaji umeona wanaidiwa hela wamepewa, mwisho wa siku wachezaji wakihojiwa inakuwa hela hawapewi. Kuna kitu gani pale? Na kama kuna uongozi pale kuna makundi mawili ama makundi watakuwa yavunje, waweke mazingira mazuri, sababu sio washabiki tunaumia kiukweli. Mimi kama mshabiki wa Yanga, Morrison naomba nini akae na uongozi wayajenge. Kama kuna swala la hela akae wayajenge, waelewane, sababu sasa hivi ndio roho yetu kiukweli Morrison. Sasa ninaposikia Morrison akiondoka akenda tu upande wa pili, kiukweli nitazidi kuumia sana, sababu inauma sana. Na Morrison kiukweli sasa hivi Yanga ndo kaibeba kiukweli, umeona eh? Sasa kama itatokea kweli kaondoka kweli kaenda upande wa pili au kaenda timu yoyote, roho itaniuma. Morrison mchezaji mmoja mzuri sana, na pale kwenye Yanga kuna kitu alikileta kiukweli, na Morrison nahisi pia anaipenda Yanga. Umeona? Lakini sasa nashangaa uongozi kuna kitu gani pale? Si washabiki tunadanganywa kwa sababu gani? Uongozi wakae chini na wachezaji wote. Sababu mpaka sasa hivi shangaa Shishimbi naye sababu gani Shishimbi mpaka sasa hivi hachezi? Sielewi. Mechi karibia tatu Shishimbi hajacheza. Kosa ni nini? Tatizo ni nini? Wakae chini wachezaji, waweke chini, walipe mishahara yao, wafanye kazi. Hiyo ndio kazi yao, ndio ajira yao jamani.
Hapa hivi karibuni inaonekana Yanga inaelekea katika mabadiliko na tunaona tayari hata La Liga wameingia hapo. Unafikiria unaamini kutakuwa kuna mabadiliko mazuri kama tu wachezaji kama hivyo wanaanza kuwa na tetesi za kuondoka?
Mimi na imani kabisa hata katika familia kila kitu kinaanzia chini. Sasa ikiwa mnafanya mabadiliko makubwa ya kujenga labda kuijenga Yanga katika mabadiliko makubwa kama hayo, kwa nini kwenye swala dogo la wachezaji inakuwa kuna mtihani? Mimi nahisi kama tunadanganywa hapa kiukweli. Na sijajua mabadiliko Yanga kwa La Liga wameingia mabadiliko ya vipi, labda wameingia mabadiliko ya kitu gani? Watuweke wazi. Sababu mabadiliko yatakayo yaanzie kwenye timu. Sasa ikiwa wachezaji wenyewe kuna maneno mabadiliko kule nini ni ngumu sana. Wakae chini, kama kuna mabadiliko kweli wanataka kuyafanya kwenye timu yetu, kiukweli kabisa wawe wa kweli, wawe wawazi. Wasidanganye sisi tuna akili timamu, wasifanye sisi hatuna akili. Wasitudanganye, wakae chini. Kama kuna mabadiliko ya kweli kwenye timu, waanzie kwa timu yenyewe, waanzie kwenye uongozi, waanzie kwa kila kitu, timu itakuwa imara. Lakini kama itakuwa ni uongo uongo, kiukweli hatutafika popote, tunazidi kuumia sisi washabiki.